Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 jioni ya leo. Kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga kwa mara nyingine ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba endapo viongozi wa Kenya Kwanza hawataweza kutilia maanani mazungumzo baina ya Azimio na Kenya Kwanza, basi Raila Amolo Odinga na viongozi wengine wa Azimio la Umoja wataweza kuwashinikiza wafuasi wa Azimio la Umoja kuweza kurejelea maandamano. Kulingana na kinara wa Azimio la Umoja ambaye ameweza kuzungumza siku ya leo wakati ambapo ameweza kufanya ziara katika kaunti ya Kisii, Raila amesema kwamba serikali ya Rais William Ruto haijaweza kutilia maanani maagizo ambayo Azimio la Umoja uliweza kuyatoa kwenye mazungumzo baina ya Azimio la Umoja na Kenya Kwanza. Ikumbuke kwamba muungano wa Azimio la Umoja ulipendekeza kuweza kufunguliwa kwa sava za IEBC na pia kuweza kuwateua makamishna wapya wa IEBC na pia kuweza kupunguza gharama ya maisha. Hata hivyo, malumbano yanaendelea kushuhudiwa baina ya viongozi wa Kenya Kwanza na Azimio la Umoja, ambapo sasa Azimio anasema kwamba endapo Rais William Ruto hataweza kukubali kufunguliwa kwa sava za IEBC, basi wao kama wana Azimio la Umoja wataweza kurejelea maandamano. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na kauli hii ya kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga?